Mauzo, right?
Yeah, sawa.
Na huyu ni Petit Mauzo, right?
Ya Petit Mauzo.
Petit Mauzo. E bana, mnapendelea kuzungumza lugha gani? Kwa sababu mimi nachapa ujue Kikongo.
Lugha yote Kiswahili.
Hapa tunaongea Kiswahili, tunapiga Kiswahili.
Unajua mimi naongea Kilingala.
Unajua kuongea Kiswahili?
Lingala.
Mimi ya.
Kiswahili unajua, Lingala, Kibembe.
Najua. Kwa mbali.
Unajua Kibembe?
Kwa mbali.
Bile ulivyangene?
How are you, my brother? Mama samba, niko na wanangu hawa ni washikaji ambao kuna ngoma yao inaitwa Ndoa. Bana, bonge moja la ngoma. Kama unataka kuoa, unataka ile vibe, sikiza ngoma. Mzee ni aje?
Fresh sana ndugu yangu. Mambo inasemaje?
Kama kawa yote tumezoea kuona wasanii wa Kongo mnaimbaga sebene, lakini mmeimba Bongo Flava pure wanangu.
Miziki inabadilika siku hizi, miziki siku hizi lazima kujichanganya. Usipojichanganya mambo hayaendi. Na huwezi pia kusimama tu kwa ile, lazima uangalie pia hali ya hewa inataka nini, watu wanataka nini.
Tukuchanganya.
Na ndio maana tumekuja na malaza tofauti tofauti.
Okay. Petit Mauzo, right?
Yo.
Muziki wa Bongo Flava hauna ugumu sana, tofauti labda na sebene, bolingo nini.
No, sio ngumu sababu wote si mziki. Ni unatumia tu unavyobadilika, unavyoenda na huo mziki ndio unavyobadilika, lakini jina ni mziki. Bongo Flava ni mtu alijivesha tu ile jina, huu ndio utakuwa mziki wa Bongo Flava ili ufahamike ndio mziki wa Bongo wa Tanzania. Na ndio ile ndio ikaitwa Bolingo ili ifahamike kule wameanzisha hivi. Lakini mziki ni mmoja.
Okay.
Na ndio maana watu wanapiga kodi za gita ni moja kwa kutengenezea hizo beat za Bongo Flava na hiyo muziki.
Okay.
Yeah.
Mapokeo yenu vipi, wabongo mwapokeaje?
Wabongo nyimbo imeendaenda. Nyimbo imeendaenda kidogo, lakini inahitajika pia support sana. Watu wakuje YouTube waingie, kwa sababu hiyo nyimbo yangu ya ndoa inapatikana platform zote za muziki. Inapatikana pale. Kwa hiyo unakuja tu kwenye nini yangu unaandika Fabrice Mauzo kwenye platform zote za dunia, ukiandika tu Fabrice Mauzo ndoa inapatikana hiyo nyimbo.
Okay. Ukitoa Ndoa, ngoma gani ambazo mshazifanya ambazo zimeenda viral sana pia?
Nyimbo, kuna manyimbo tumefanya fanya pia za mabendi pia. Kumefanya nyimbo za mabendi, tumefanya nyimbo moja pia imeenda sana Zena. Safari ya mapenzi yetu ilikuwa na vikwazo vingi sana mombebe. Tulipanda milima na mabonde ziba. Waliotudharau leo wanatutamani. Tulikula machalala.
Sawa. Niambie kuhusu kitu kimoja. Mziki wa sebene kuimba kwenye maband ni mziki mgumu sana ama ni mziki mwepesi sana?
No, unaweza kuita ni mziki mgumu sababu ule unatumia live guitar. Kila kitu unakitumia live.
Okay.
Na hiyo sio live ya kwenye uficho. Kama upo studio mtu anakuelekeza ingiza mama, ile inatakiwa uimbe live. Yeah. Inakuwa ni live.
So ni mziki wa moto.
Huyo anakupigia guitar, huyo anakupigia drums, huyo anakupigia kila kitu live, imba. Yeah.
Apachede apachede your life.
Live imba.
Labda nimuongeza pale kidogo. Ugumu wa muziki wa live unajua unakuwa ni wapi? Ni kitu unaifanya iko yani direct. Unaelewa? Mtu anapiga anatakiwa uimbe pale pale. Sio kama utofauti ni kama vile, sio kama unaweza kwa mfano uko studio unakosea unarekebisha. Lakini live ukienda unaenda mara moja. Kwa hiyo ukikosea watu wanajua kabisa mtu amefanya nini? Amekosea. Kwa hiyo sasa hapo natakiwa lazima uwe mwanamuziki mwenye uwezo. Uwe mwenye uwezo, mazoezi mengi. Kwa sababu usipokuwa mtu mwenye mazoezi utashindwa kuimba live, na watu wengi pia nawashinda kuimba live. Hata wasanii wakubwa ambao nawajua wewe, wengi tu sana live nawashinda. Tia tu gita hapa parma. Usisahau baby, mimi na wewe ni kitu kimoja. Usisahau baby, mimi na wewe ni kitu kimoja. Mbele ya wazazi wangu, mbele ya wazazi wako, na kuvisha pete uwe wangu wa milele. Sasa hapo sana kwa tembea na kode.
Noma sana.
Sasa ukikuwa kama vile hauna muzoefu sana wa kuimba live, afu ukuje uimbe nini unakukosti, kuna vitu vingine pia toka kimba na vipatie.
Okay, sawa. Bwana, Mama Samia na mkutano.
Mama.
Nyinyi mmemwandalia mama jambo lolote?
Yo, mimi nilikuwa na surprise ya mama. Nilikuwa na surprise ya mama na surprise ya Chama cha Mapinduzi pia.
Hebu tupe hiyo surprise.
Twende mbele tusirudi nyuma, CCM hai.
Chama chenye nguvu na maendeleo hakirudi nyuma. Twende mbele tusirudi nyuma, Mama Samia hai. Rais mwenye nguvu na maendeleo harudi nyuma.
Bana, hii ngoma mnatoa lini nyinyi? Hii ngoma inatoka lini mama?
Kama hivi ndio surprise tulikuwa tunamwandalia mama, kwa sababu mama lazima mitano tena.
Bwana.
Mama lazima mitano tena.
Kitu gani ambacho unakipenda kutoka kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan?
Mama ni mstaarabu. Mama ni mstaarabu, mama yuko na hekima. Mama anasikiliza kila mtu. Anasikiliza watu wote. Mimi nampenda tu kitu basi.
Okay.
Na anaweza pia.
Kitu gani ambacho unakipenda sana kwa Mama Samia?
Bo, rais wa wanyonge, mitano tena mama.
So nyinyi pia mpo comfortable nini kila kitu.
Unajua nini? Tulivyo hapa sisi. Tusingezaliwa na mama tusingeonekana, au sio? Kwa hiyo kama mama anaongoza ni sawa na mzazi wako anayokuzaa.
Yeah, sure.
Kwa hiyo ni lazima uwe comfortable. Unajua mama anakuamsha saa ngapi? Wewe muda wa shule unaenea. Nenda hivi. Mama lali.
Okay.
Wewe unasikia Bella amekwambia thamani ya malezi yako siwezi kuyalipa. Nikilia usiku mama lazima utakesha na mimi. Yeah, mama anakesha na sisi.
Sawa. Nataka nishare na hii story na nyinyi wanangu. Ni kidogo mtakuwa mnafahamu kinachoendelea Kongo, right?
Kongo.
Tupe brief tu kidogo kile ambacho kinachoendelea Kongo kwa wale vijana. Wale vijana ni watu wa namna gani? Pengine kuna mtu anaweza kaa hapa na tamani kujua kwa nini wameuliwa na sifa yao kubwa wale vijana Kongo ni nini hasa?
Wale vijana ni kama huko tunaitaka kama vile kule wanaoita wakuluna.
Huku tunaita panyarodi.
Huko kama vile tunataka panyalodi. Ndio kama sawa wenyewe kule jinao ni wanaitwa bakuluna.
Okay.
Okay, sasa wale wa jamaa tatizo yao ni moja. Kwa sababu wale wa jamaa tatizo yao tu ni moja. Wale wakafanya wakienda kuiba wanaweza wakakuua, yani wakakuua, wanakuibia na wanakuua. Wanakuumiza, wanakata mkono. Wale wakiingilia ndani wakuta toka na mke wako kama na mimba wanamfanyia operation.
Bwana taratibu bwana Fabrice.
Mimi nakwambia kweli. Mapanga, mimi nakwambia.
Peti. Ni kweli wanapasua mtu kabisa mjamzito?
Wanapasua mjamzito.
Unaona wale kuuliwa kifo ni lali kwao. Sababu uangalie kama vile ile Kinshasa ile ndio mji mkubwa wa Kongo. Wale sasa wanakuwa wanafanya watu wanalala saa 2, saa 1. Unaona inakuwa ni too much. Ni wale vijana wasiopenda kujituma kazini, si unajua? Wasiopenda kushughulika na kazi. Wanakuwa wanakosa hela, kwa hiyo inakuwa kama hivyo, wanaweza kuingilia watu, kuchinja, kukata mikono. Wewe kesi zao si unaziona? Unakuta mtu kakatwa mkono, kakatwa nini. Kwa hiyo pia na wenyewe kufanywa hivyo iko fresh. Anayekuwa kwa panga, anayeuliwa kwa risasi. Yeah, tusepe siba wanasema. Mahali popote chini ya jua.
Okay.
Yeah.
Sawa. Fabrice, kuna mwana ambaye watu wengi wameumia. Anaitwa Marcel Malanga. Yule kijana alionewa.
Ule
Tayari kashauawa.
Ule kwa sheria gisi ilikuwa, unajua historia ile, si wote tulikuwa tuko zetu tu hapa tunatulia tu hapa, au sio? Tukaona tu TikTok zinawaka ndugu yangu. Jamaa ule jamaa kwa gisi story tumepata na gisi iko, jamaa ametoka na mzee wake kule Amerika, ametengeneza mazingira yao, amekuja sasa kwa spirit yake ya kufanya nini? Ya kupindua nchi. Yeye na mwanae, yeye ako kama vile rais wa nini? Wa Kongo. Sasa ile mambo ndugu yangu, mambo ya serikali ule kama vile mtu anatoka Ulaya kasa kupindua hapa Tanzania. Lakini hapa pia kuna ulinzi, kuna nini, kila kitu kinakamilika, serikali inakamilisha mambo yao. Wale walikuja, walivyokuja tu walikuta pia serikali nao siweko pale wanalinda. Ndio wakukutana, lakini kwa ule wale ni kama vile naweza kusema bali wewe mfano na kwa sasa mfano baki kwanza wewe ambao unanioji mimi, au sio? Tuko na mama hapa mfano. Mtu anatoka kule Marekani, Mtu anatoka kule Marekani anafika hapa, anatengeneza nataka mpindue mama mchana kuope na masasi ilie. Kuna mtu atakubali hapa Tanzania?
Hapana.
Si kuna mtu atakubali. Ndio mambo ile mtokeo ile jamaa. Kwa hiyo ule amekuwa kama vile tu kama vile ni muasi. Kwa sababu alikuwa kuasi nchi. Ni muasi. Kwa mimi hata mimi naweza kusema ni muasi.
Yule kijana wake ameuawa.
Kijana wake naona alikuwa kwenye kile kikosi cha kwanza kwanza kabisa kile cha wakuluna. Yeye alikuwa mkile kikosi.
Kwa maana tayari kashavuta.
Inaweza kuwa Vuta babu.
Atoka shaka kufuta kamba. Si unajua mambo nitajuaje?
Kifo si dakika sufuri tu.
Yaani kwa sababu kwa wengine wanasema pengine yule Marcel Malanga bado hajauawa.
Yote yote inategemea sababu kwanza yule pia anaweza kuwa hajaoa kwa sababu kesi yake sio kama ya wale makuluna. Kesi yake inategemeana. Umeshaona? Maana adhabu yake ipo, kama aishakufa kama hajafa pia tumwachie Mungu. Sisi na tuko hapa dati.
Ila kwa sababu angekuwa amekufa pia sura yake ingekuwa ni kubwa, right?
Mbo mimi najua ule jamaa alikuwa kwenye kikosi cha mwanzo kabisa. Kile kikosi cha bakuluna bale ba mwanzo mwanzo, ndio video tuliona sasa mwanzo mwanzo zile mpaka ule waziri anakuja anawaambia zile kuomba, ndio kikosi cha kwanza na alikuwa pale. Na ule pale mahakamani ya Kongo imemstaki kama vile ni criminel. Criminel kama vile ni mwasi, mtu atakuja kuasi nchi. Kwa hiyo hata hukumu yake ni ya kihalifu. Unaelewa ndugu yangu? Ile sasa ni mambo ya serikali kwa sababu kule aliingia kwa serikali. Wana serikali wenyewe wanadili naye.
Sasa tuachane nao wote hao. Ninyi dream yenu kufanya kazi na msanii gani hapa Bongo?
Bongo mi pia kuna wajamaa nitapiga nao kai sana hapo kwa sababu nataka pia watu wajue kwanza, kama tuache kwanza hiyo mambo mengine sawa. Overdose baada ya kutoa nyimbo yangu ya ndoa mwaka jana, nikitoa hii video kwenye huu mwisho wa huu mwezi napangilia kutoa Overdose. Unaelewa? Kwa hiyo katika hiyo Overdose nitachanga changa washikaji. Lakini the boss lady, my wife Christelle, yeye ana ndoto yake kubwa, yeye ndoto yake kubwa sana. Yeye anapendaga nifanye featuring na Diamondplatnumz. Yeye ndo anapenda yeye. Ndo ndoto yake.
Na kwako Petit?
Oya, mimi naitwa Petit Mauzo Brand Milima for life. Siku si nyingi hapa karibia nitaachia EP ya nyimbo 7. Yeah. Naachia EP nyimbo 7, video zipo tayari za ukweli. Nitaachia. Mambo ya kusema sijui kufanya collab, kufanya nini. Unajua hata mtu mwingine unapoongea naye kuhusu collab, nataka pia naye aone kazi zako kwanza, azione kazi, tusonge tu kwa mdomo. Akishaona kazi, hata ukiongea naye collab, yeye mwenyewe anakuwa anapiga mahesabu, huyu jamaa yuko vizuri. Ndio inakuwa hivyo ya.
Okay.
Naandaa kutoa EP. Masela wa collab wapo wasanii wengi ambao natarajia kufanya nao collab, lakini siwezi kuwataja. Wenyewe one kwanza kazi yangu. Labda anaweza kaona kazi akaja mwenyewe, da mwanangu tuipige hii, hii ya kwenda hii. Sasa mtu kaisha kuja hii na kwenda, ukishaenda tena uanze kumuita mambo vile inakuwa ni sio fresh, au sio? Yeah.
Niambieni ninyi ni kundi ama ni washikaji ambao kila mtu anafanya kazi zake binafsi?
Kila mtu anafanya kazi zake binafsi.
Kama mtu afanya zake binafsi.
Huyu anapiga na Nyoshi.
Nyoshe El Sadat.
Yeah.
Wewe?
Mimi naimba na Christian Bella.
Ila ni wana tu.
Yeah.
Sisi wana sisi ni ndugu.
Kabisa.
Yeah.
Ndugu.
Mtoto mdogo wake au ndugu wa
Ndugu kutoka mipeti. Lakini toka kampuni mbili tofauti. Yeye kwa Bella, mimi kwa Nyosha.
Yaani wa kwanza kuzaliwa wewe, wa pili yeye.
Yeah.
Watu waje kutusupport kwenye mitandao yetu mwanangu. Tunatoa manyimbo yako mengi ya kuja kwenye mitandao yetu watusupport.
Lokoma TV.
Alafu unajua Lokoma, our partner, boss mkubwa ambaye partner kuna Juari ni Mkongo. Anaitwa ya.
Chief Mablad. Oya, niko na Lokoma TV sambamba na Chief Mablad. Saluti sana.
Ngoja nijaribu kumpigia simu hapa ili ajue kwamba kwa nini neno Lokoma lina maana gani kwa lugha ya kwenu?
Hiyo Lokoma wewe ushamuuliza alikwambia Lokoma nini?
Sio Lokoma ni kijiji ya nyumbani.
Sababu Lokoma ni kama mji. Ni mji, yani ule ni mji ambao uko opposite na milima ambapo walikuwa wanaishi kipindi cha kitambo kile, unaona?
Okay.
Yeah.
Okay.
Wewe unaona wewe Lokoma TV, wewe unaona mimi naandika je hapo?
Mlima.
Milima for life.
Boss, shikamoo.
Baraba, unaendeleaje?
Safi bwana, hapa tupo kwenye interview.
Ndio.
Sasa tupo na msanii anaitwa, tuko na Petit Mauzo na Fabrice Mauzo all the way from Congo. Sasa nikawa naambia sisi one of the boss ni Mkongo, akataka kukusalimia kwa lugha ya nyumbani.
Mauzo, mpe mauzo mwa ndugu yangu. Mwana ma.
Apere vile.
Amona ma.
Vile.
Ah, mwana ma umusungu wetu TV mwana ma.
Ine kao bo peshimo zingu ende na bani mombwelo no bwana. Eno boro eno le aweto. Aba ama anyaitra na mbwela kampigele bosi obeto ma obocha.
Kweli kweli kweli. Ah, mwana ma, mwana ma.
Chief Mablad. Apere to mone.
Babunde babule bamangumu interview kile changa ichwele yenu. Babule bamangumu interview kile changa babochi kila nyonso ile umuete. Tumngeche se bosi wa mule.
Kale sasa ni mbwelo meswahili. Unasikia kisa nasema?
Yaani nitakiwa muone na nioji kila siku, yani popote nilipo mnanifuata.
Nani, nani Kasamali?
Naam boss.
Hao ni ndugu zangu, watumie waombe interview popote pale, hata wote. Yeta huyu atakuunganisha kwa kote, hata kwa Christabella, kwa nani wote atakuunganisha, kwa Pacho Mwamba, wote ambao wanataka. Chukua namba yake, atakupa interview sehemu zote zile unazotaka.
Sawa.
Huyu ni mtoto wetu wa nyumbani.
Sawa boss. Sawa, limeisha. Familia kumbe.
Yaani wafanizie familia wote interview, wafanyie wote, waingize mjini wote, waingize mjini wote.
Sawa.
Mbolingo irudie, waingize mjini.
Sawa, tuko pia na Fabrice Mauzo hapa.
Ala père bile.
Jange ne pero vile.
Olibia ngine eh?
Jange ndugu chano mbwa vile.
Ouais, Lokoma kaka, Lokoma TV, Lokoma TV toujours.
Lokoma, Lokoma, Lokoma mboka wetu.
Ouais, tozopesa makambo.
Wetu, tulo wetu.
Usijali baby, mimi na wewe ni kitu kimoja. Usijali baby, mimi na wewe ni kitu kimoja. Usijali baby, oh.
Apere. Apere.
Bana mboka.
Ah bwana.
Evere.
Tomo mone aje.
Inaila pere bono wike. Naila.
Ewa ila.
Naila.
Ah sawa sawa, tole probleme tata. Tole yao.
Ni moto ma jeudi ni moto a.
Ah.
Kwa ule vendredi tamo pika longe banani bando. Tamo pika longe ala nani.
Vendredi bopika makumbusho vendredi.
Bana tusangane makumbusho.
Sawa tole pro obianga wa ola mbwele.
Yaani ni numulo lusuku vendredi tusangane makumbusho.
Sawa sawa pere. Biola familia yose owa.
Nashukuru. Ile Tanzania.
Babwele tole Lokoma TV, tole Lokoma ano.
Ile Tanzania, lakini ile Tanzania.
Sawa ni ole Tanzania ngaonge nabo biola ebo.
Sawa, nashukuru.
Sawa sawa pere. Inde vendredi lono vendredi le lono suku bino.
Vendredi, tumetaka vendredi semaine prochaine.
Ya ila seme ya ila inga.
Hicho ingemuchwe.
Sawa sawa tole probleme pere.
Okay, pe.
Sawa sawa.
Bosi, shukrani sana bosi.
Kasema wanani wafanyie yaani wewe usiwe na hofu, umpigie simu muulize nani. Wote unaona huyu hapa sasa hivi nini, wewe pige simu tutakupa interview.
Sawa bosi, sawa bosi.
Na nilikuwa natamani kwa kwenye nani yao ile nani zile concert za Ijumaa Ijumaa zile. Wewe unapata content pia.
Sawa, nitajitahidi bosi.
Sawa.
Sawa, umeamini? Kumbe ni mshikaji wenu bwana.
Huyu bosi wako mimi ni mwanangu sana. Yaani ni mwanangu, tumesoma pamoja kimazingira ya kukua vile. Tulikuwa na chana usingizi. Pale ofisini pia nakuwa nafika Lokoma Empire pale nakutana na wale wasanii wakina Juwadu wakina nani nani, mimi pale home sana.
Okay.
Wazo la kufungua TV, hebu anataka nifungue TV, nikamwambia ni mawazo mazuri, sio mbaya unajua. Vijana wengi hawana kazi. Unapofanya vile unasupport vijana pia wao wanajishughulisha. Unaona?
Okay.
Nikamwambia vile, akasema poa pere na noma nitafanya hivyo. Siku aliniambia nimeshafungua na ndio maana hata bro kipindi kuna niambia kuna jamaa wa Lokoma nini kwanza kipindi ile nani Mapande.
Yeah, ni my uncle kabisa.
Mapande ujue mwanetu.
Ni mimi ni mjomba wangu kabisa.
Mapande kaniambia oya, nina ndugu yangu anafanya kazi Lokoma TV. Ah, alivyoniambia vile nikamwambia nipe kwanza namba. Nikamwambia lakini Lokoma mimi Lokoma ni mshikaji wangu mwanangu sana yani. Sema saa kuamini.
Okay. Atakuwa kaamini leo.
Hapo sasa utakuwa umeamini.
Sawa, ngoja nimalize na Fabri. Nafikiri mwanga unatupita. Cha mwisho cha kuambia Tanzania kwa wewe.
Sawa. Wa, mi tu labda kitu nitakuambia, subiri kwanza nimsalimie kwanza my wife kwa sababu napenda kumsalimia the boss lady, Crystal Nzeba, the boss lady Dula. Nakusalimia hapo ulipo my wife, I love you forever. Nilikuwa nataka support ya mashabiki wa Lokoma TV waende kwenye mitandao ya kijamii, waende pale wanisapoti YouTube, subscribe, like, share, comments. Wakitoka pale waenda ma Spotify, ma Boomplay, huko ndo kwenye habari ziko huko za Fabrice Mauzo kwenye mitandao. Kwa hiyo mkija kunisupport huko inakuwa ni vizuri sana. Za.
Bo. Mimi naitwa Petit Mauzo. Instagram naitwa Petit Mauzo moja mwisho. TikTok naitwa pia Petit Mauzo 12 mwisho. YouTube pia Petit Mauzo. Sisi ni wasanii wenu, tunahitaji support pia. Hii inaitwa Lokoma TV, inahitaji pia support yenu nyinyi mashabiki wa muziki na mashabiki wa TV. Yeah, karibuni hapa nitachia IP. Nahitaji pia support yenu sana sana.
Pere Chief Toleano bana.
Yeah. Overdose, overdose, overdose inakuja, overdose inakuja. Mkae kwenye mkao wa kupokea overdose. Overdose. Video inapotoka ya ndoa na zinafuata 3 track tatu za overdose. Kwa hiyo mashabiki zangu au mashabiki wa muziki mzuri, mkae kwenye mkao wa kula.